Haya haya, Malava hoye! Malava hoye! Wacha niwaambie, ukienda kule Central Kenya kuna hospitali inaitwa Othaya Level 6 Hospital. Ukienda kule Central Kenya kuna hospitali inaitwa Gatundu Level 5 Hospital. Ukienda kule Central Kenya kuna hospitali inaitwa Kenyatta University Level 6 Hospital. Hapa kwetu kuna Level 6 Hospital. Hapa kwetu kuna Level 6 Hospital. Imemchukua Rais William Ruto kwa huruma yake kwa jamii ya Waluhya kuja kutumalizia hospitali yetu ya Kakamega Level 6 Hospital. Ruto amefanya hajafanya? Jambo la pili, mwaka wa 2022 mahindi ilikuwa bei ya juu. Tukienda kura, hata sisi watu wa chama cha ODM tulikuwa tunaweka sufuria kwa kichwa, tunasema njaa inaua wa. Mbolea ilikuwa shilingi 7,000 kwa gunia. Ukweli uongo? Lakini sasa mbolea ya kilo 50 inauzwa pesa ngapi? 2,000 na. William Ruto amefanya hajafanya? Jambo la tatu, nyinyi watu wa Western Province, mzee yako akitoka Nairobi alikuwa anakwama kwa jam pale Gilgil, anakuambia nafika saa 1, unatengeneza nyumba, unavaa vizuri, unatoa evidence ya makosa yote kwa nyumba. Mzee anakuambia amekwama kwa nini? Akifika Nakuru anaamua arudi Nairobi, na wewe umengoja huyu mzee kwa mwaka mzima. Na kuna vitu dunia hii haipigiwangi uga. Niseme nisiseme? Imemchukua Rais William Ruto kujenga barabara kutoka Rironi kuja Mau Summit kuja hapa Kisumu kwenda paka Bungoma. Mzee kutoka Nairobi saa 1, saa 6 kamili anaingia wapi? Anakuambia mama, nimefika. Unamwambia mzee wangu, utaanza na nini? Utaanza na mimi? Utaanza kuoga ama utaanza na uga? William Ruto amefanya hajafanya? Amefanya hajafanya? La mwisho, kiongozi mzuri ni yule anajali maisha ya wananchi. Katika bajeti ya mwaka huu, Rais William Ruto ameweka shilingi bilioni 19 ya kwamba wewe mtu ukiwa mgonjwa hapa Malava, ukienda kwa dispensary, ukienda kwa health center, ukienda kwa sub-county hospital, we kazi yako ni kujipeleka, upimwe, upewe dawa, uende wapi? Ile shida tuko nayo ni wakora wengine kidogo katika hospitali zetu, wale wananyanyasa wananchi. Lakini ni intention ya Rais William Ruto ya kwamba kila Mkenya popote alipo katika Jamhuri ya Kenya akiwa mgonjwa atibiwe bu. Anafanya hafanyi? Nyi watu wa Malava mtasoma na William Ruto. Nione tu tamu ya William Ruto, tamu ya William Ruto, William Ruto. Nikirudi Kwisero niwaambie aje? Niwaambie aje?
Mpaka huko.
Mimi sindikisha rafiki yangu Ndakwa na shilingi 100,000.
Nishikie kwanza. Huyu mungwana anajua kusakata, eh? Ati unaanza na nani?
Toboko.
Mimi ama ukali ama maji? Huyu mtu ni wa maajabu, eh? Wapi makofi ya huyu mungwana Aseka?
Mbunge kutoka Nambale. Alafu mheshimiwa wenu anaitwa David Ndakwa ameleta shilingi 200,000. Ngoja, wekea huyu mama Mulai. Mnaona hiyo? Weka hiyo nyimbo. Na mimi nataka wamama, hata ukikaa chini unafanya namna hii, mkono itafika huko, si ndio? Na mlatia ingo bulai washere bala bano.